Wahadhiri katika vyuo vikuu na taasisi mbalimbali nchini wamesema wazi kuwa mgomo wa wafanyikazi wa vyuo vikuu utafanyika hapo kesho kama inavyotazamiwa. Kwa mujibu wa viongozi wa miungano ya wafanyikazi hao UASU na KUSU, watagoma kwa sababu kufikia sasa wafanyikazi wa vyuo vikuu hawajapata marupurupu yao yote ya nyumba na kuboresha mishahara yao. Majambazi watano wameuawa katika mtaa wa Chuda katika kaunti ya Mombasa leo alasiri. Bunduki mbili pamoja na risasi 25 zimepatikana. Polisi wamekuwa wakiwasaka majambazi hao kwa muda mrefu na inaaminika kuwa walitekeleza mauaji ya mfanyibiashara moja wa asili ya Kisomali aliyeuawa hapo jana katika eneo la Mji wa Kale, kaunti ya Mombasa. Mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Nairobi Rachael Shebesh hii leo ameiondoa kesi yake dhidi ya gavana wa jiji Evans Kidero. Uamuzi huo unaenda sambamba na agizo alilotoa jaji wa mahakama kuu David Majanja wiki iliyopita kwa wawili hao kuondoa kesi dhidi yao kabla ya mahakama kuzifutilia mbali kesi zao. Farhia Muhammad, Citizen Nipashe.